Mbele ya wanaume kabisa unasimama, yani tukukutu nalilia kweli mwanamke. Shauri yako. Utafika pabaya. Jiwe juu ya jiwe, akikuchiti mlipizie, kama vipi aondoke. Kwani mahali shingapi? Sasa hivi unaangalia dini. Dini ilikuwa zamani. Wanawake sasa hivi unawaamini eti kwenye dini, shauri yako. Mimi niko hapo juu kwa bonge tunapiga kazi.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh.
Oh my God. Skola, umevunja imani yangu kwa wanawake wote chini ya jua.
Unayempenda kuthamini, kweli mapenzi ni nini?
Weka.
Ah,
Wewe mchungaji vipi? Kulikoni?
Yaani rafiki yangu yaacha tu.
Maana umenikata vibe.
Okay.
Ehe, kulikoni?
Yaani leo, unajua leo siku yangu ilikuwa mbaya sana. Na nahisi Mungu alikuwa anaonyesha ishara lakini sikuziona.
Kwa nini?
Yaani rafiki yangu leo si Jordan alinipigia. Akaniambia akanimisi. Mimi tena unajua tena akinipigia simu mimi nakuwa kiwewe. Nikamwaga mume wangu naenda kanisani, nimebeba na Bible dugu. Mimi naenda kwa Jordan. Nimefika kule, bana si unajua kazi za mume wangu fundi mabomba. Kumbe Jordan nikaita fundi bomba aje kutengeneza bomba la kila chooni.
We.
Haya, fundi bomba naye. Fanya kama unaona.
Ehe.
Mume wangu.
Kwa hiyo ikawaje?
Unavyoniona na taulo nimekutwa hivi hivi na taulo kitandani.
We. Ila umezidi na wewe shoga yangu. Mtu umeolewa lakini bado unahangaika. Mimi nilikwambia tulia kwenye ndoa yako. Wenzako sisi tunazitafuta hizo ndoa.
Okay.
Unaona mimi maisha yangu ninavyohangaika. Wewe umepata ndoa unaichezea. Haya, ona sasa. Haya, umekutwa.
Lakini rafiki yangu, mimi mwenzio nilikuwa nimeshindwa kumwacha Jordan kwa sababu nilikuwa nampenda. Si unajua ndo kanitoa usichana.
We nawe. Sasa kwa nini uliolewa kama unajua kabisa jirani unampenda na alokutoa usichana wako? Kwa nini unataka kuolewa sasa?
Okay.
Hiyo sasa story nyingine. Wacha kufanya hapa sasa hivi. Mume wangu hanitaki tena nyumbani kwake. Jordan naye kanifukuza, ameoa unajua na mke wake Lucy. Kwa rafiki yangu hapa sina hata pa kwenda na nikienda nyumbani yani nitapigwa na marungu ya kichwa.
We, ishia hapo hapo. Wewe mimi sio vitu vyangu. Yaani ungekuwa una vitu vyangu vile vya kutoka, pombe, mimi tungeishi. Hivyo ulivyo wewe na uchungaji wako na ulokole wako. Huko dada, samahani.
Sasa sikia basi usiku wa leo tu mimi kesho nitakuta mume wangu hasira labda zimepoa nitamfuata.
Nini? Wewe unachekesha kweli? Na vichwa vyangu hivi viwili, na hiyo vichwa vyangu hela zile za gesti zile nawaambia walete hapa.
Okay.
Wanafida kwenye kichumba. Kwa hiyo nafanya humu ndani. Hela yangu ya gesti naichukua, wanafanyia hapa, naondoka. Na kichwa saa 7 na kichwa cha saa 9.
Okay.
Anakuweka wapi?
Sikia basi nitaenda tu kuzurazura nitarudi hata saa 4. Si mtakuwa mmemaliza.
Hii sasa unampangia mtu na hela zake. Kama unaweza shoga yangu, michezo hii baki. Mimi nitakupa hata kichwa kimoja. Nitalala nacho kule, mimi nitalala yangu huko. Ila kama michezo hiyo unaiweza. Kama huiwezi shoga yangu, tafuta pa kwenda. Sina pa kukuweka.
Lakini mwana, lakini mimi udugu wako.
Hii. Udugu wangu unaweza una vitu vyangu, yaani wewe sio type yangu mimi. Umeona?
Okay.
Hebu nistiri basi.
Ah, hapana. Hapana, Skola wewe na uchungaji wako sio huo ni nini? Mama paroko, yani vitu vitu tofauti na mimi. Yaani hatuendani.
Okay, sawa basi. Sasa basi nishauri nifanyaje sasa? Yaani
Mimi cha kukushauri sina kwa sababu mimi na wewe vitu haviendani. Yaani mimi ningekuwa na uwezo wa kukushauri tungeenda zetu baa.
Yaani kweli mimi ningeforce juu chini nikutafutie mtu wa kuondoka naye. Ungepata hifadhi ya kulala. Sasa hivi vitu hivyo wewe sio vitu vyako. Mimi nakusaidiaje sasa shoga yangu?
Okay, sawa basi nimepata wazo. Ngoja nivae nguo. Nimtafute mama mchungaji au mchungaji. Itabidi tu nitubu, sina namna. Labda mume wangu atanisamehe.
Hey! Ulikuwa unaharakia ndoa, ujana hujaumaliza. Shoga yangu pole.
Asa wewe naye sio ndo uanze kuninanga. Mimi nipo kwenye machungu mwana hivyo.
Umenifurahisha wewe. Kumbe ex mtamu eh?
Kwenda bana.
Ananoga eh? Mliolewa ili iweje sasa kama ex ananoga? Mmepata bahati za kukaa na wanaume zenu wanaowapenda, lakini bado mnahangaika. Haya, ona sasa. Umekosa kote kote. Njoo basi.
Blazi yangu nitaikuta hiyo.
Njoo basi tu nini utufanye kazi yangu.
Yaani nimetenda dhambi tena nirudie kutenda dhambi nyingine.
Njoo.
Kama Mungu alikuwa anataka kunisamehesha hata kidogo, sasa si ndo naenda kuharibu. Wewe mwenyewe umesema hizo ndoa mnazitafuta, alafu tena mimi niharibu.
Hapo kwenyewe hapo sasa ushajaribia. Ndoa huna. Si bora uwe mdangaji tu kama mimi mwenzie. Hapa nasubiria vichwa vyangu, kula zangu vichwa hapa. Aka natulia. Masuala ya ndoa sasa hivi na umri huu wa nini?
Sikia sasa, blazi yangu kwa yaani hizi hapa hizi nitazifuata sawa?
Haya. Kama unazifuata shoga yangu, njoo tu ufuate vitu vyako, lakini swala kukuhifadhi mimi hapa, wewe sio vitu vyangu, siwezi. Siwezi kabisa.
Lakini mimi nikishindwa kwa mchungaji akinikatalia na yeye nakuja. Sasa mimi ndo nilale mtaloni.
Hapa tutalala wote, sio mbaya. Na wanaume wangu wawili nitakupa hata mmoja. Utaishi naye. Au Skola. Yo. Unataka ndoa umri hujafika. Alafu maex unawataka. Niweke mimi mziki wangu mimi.
Ah, kumbe imeisha. Hapa ni mwendo wa kupiga bia. Sasa hivi huyu ndo abaki mke wangu, yaani huyu abaki ndo faraja yangu. Sikola amenikimbia. Hapa ni mwendo wa kupiga vyombo. Ah, maisha si ndo haya.
Baba mchungaji.
Maisha ni kujipa mwenyewe raha, jipe mwenyewe, usubiri si mwanamke anakutesa moyo, anakuumiza moyo.
Oa Kalisi.
Wewe mjinga nini? Hapa natumia hela zangu, wewe kama nani?
Oa kaka, upo sawa kweli mwana?
Wewe sikia, wewe mbwa unanitisha nini? Wewe sikiliza, wewe ushawahi kuumizwa na mapenzi?
Unajua, subiri kwanza, subiri. Kaka. Unajua naheshimu sana.
Wewe
Nisikilize basi. Wewe una heshima yako sana hapa mtaani. Umesikia?
kula vitu.
Alafu vile vile wewe ndo kila kitu ambacho unaniambiaga kila siku kwamba tuachane na masuala ya anasa, sijui unanishauri kila kitu.
Wewe
Sasa vipi leo sikuelewi, unajua na leo hapa.
wewe matako nini? Unanishauri nini? Wewe nakunishauri mimi wewe kukutumia hela zangu. Wewe kama nani? Wewe kama nani? Wewe sikiliza. Wewe Lizo, wewe mshikaji wangu. Lizo wewe mshikaji wangu, sikia. Wewe mapenzi yanauma unajua. Yaani ukisikia mapenzi kitu kingine kabisa, watu wanaumizwa na mapenzi. Wewe fikiria mimi mwanamke yule nimemtolea mahari. Ndugu zake walikuja kwenye sherehe yangu, wamekula na kunywa na majirani wote.
Kalisi.
Sasa hivi ngoja, wewe unaongea nini mshikaji wangu? Usubiri, kaa utulie, relax, relax kwanza nikwambie kitu mshikaji wangu. Kwenye maisha kosea vitu vyote, usikosee kuoa au kuolewa. Lakini unaona hii rafiki wa kweli huwa anakutoa stress kwa deki.
Kalisi, nisikilize. Unajua sio mambo yako.
Hapo ndo tunapopishana mimi na wewe.
Alafu
Umekuja umeanza vizuri, lakini mwisho wa siku nakuona kama makalio ya nguruwe. Wewe ni wakunikataza mimi kunywa pombe, nimenunua kwa hela zangu. Hii sijafungua hii wewe Lizo wewe.
Una hatari wewe. Wewe Lizo, mimi nimeachwa mwanangu, nimeachwa.
Usi baba mchungaji, ina maana kwamba unavunja imani kwa sababu ya mapenzi, si ndivyo?
Sasa hivi nimeamua kuweka msalaba pembeni. Sasa hivi napiga vyombo.
Nisikilize Kalisi, tuondoke basi. Achana na mambo.
Wewe unanipeleka wapi wewe?
Achana na mambo haya. Wewe ndio kila siku unanishauri.
Unanipeleka nikalale na nani? Sasa hivi style yangu pombe mwanangu, sikiza mwanangu, nimeachwa mimi, nimeachwa. Skora nilikuwa nimempenda kwa dhati. Nimempa kila kitu. Mi kazi yangu natengeza mabomba, natengeza watu, lakini kuna mshenzi mmoja anaitwa Jordan. Jordan yani ni bosi wangu mzuri sana. Kanigongea mwanamke wangu, kanigongea. Mshikaji wangu, ila roho inaniuma mimi, kanigongea mke, kanigongea mke.
Kalisi, wewe ni mtumishi wa Mungu, hebu tuondoke. Haya mazingira hayakufai hata kidogo.
Lizo, sikia, Lizo.
Tuondoke. Kalisi, mimi nakujua bwana, hebu tuondoke.
Lizo rafiki yangu Lizo.
Inuka.
Jordan, ngoja kwanza nikwambie, Jordan ni mshenzi, anagongea mke, anagongea sura Jordan. Jordan, popote ulipo ni ukamata na kunyonya na kunyonya.
Tuondoke mzee, tuondoke. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Pombe zangu unafanyaje?
Achana nazo.
Wewe imeendea hela ujue mshikaji wangu.
Achana nazo Kalisi.
Lizo, Lizo sikia.
Kalisi. Mimi sijakuzoea hivi, hebu tuondoke.
Lizo sikia. Lizo, unanipeleka wapi sasa?
Twende nyumbani bwana.
We Lizo.
Twende nyumbani, tembea.
We Lizo wewe. Au nichukue kamoja. Mshangu ujue mimi roho inaniuma, nimelipia hela mshikaji wangu afu naondoa kizembe.
Unajua ni mtumishi wa Mungu. Afu watu wakikukuta hapa watakuelewa vibaya, hebu tuondoke.
Ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi mshikaji wangu?
Mapenzi najua bwana. Sasa ndio
Hakuna kitu kibaya kinauma kama kumpenda una... Afu nimefunga ndani ndoa. Mchungaji amesema mwisho kifo ndo kitakachowatenganisha. Sasa leo ananiambia nini mshikaji wangu?
Kalisi, tuondoke bwana. Una heshima kubwa sana hapa mtaani rafiki yangu.
Rafiki zangu nawaacha sawa, lakini nikirudi nitawapitia. Usisahau hao ni rafiki zangu, hao ndo washikaji zangu.
Achana nayo bwana Kalisi, tuondoke. Tuondoke bwana.
Ila sio kesi mshikaji wangu, lakini hii dunia tu tunapita sawa.
Ndio naelewa bwana, situation ambayo unapitia. Achana nayo.
Nyumbani ni huku, ni huku.
Ni huku bwana, tuondoke.
Huku.
Eh, ndio.
We usinipelembe, we nyumbani napajua.
Kaka Kalisi.
We mimi nyumbani napaelewa.
Mimi si rafiki yako.
Ni wapi nyumbani?
Hem, niamini mimi, hem tuondoke.
Kulia kushoto?
Huko kushoto.
Ah, we ndizo rafiki yangu mkubwa sana, nakubali.
Ndio tuondoke kaka.
We familia mshikaji wangu. Ah. We Lizo wewe, una hatari wewe.
Ina maana mapenzi ndio yamekufanya sasa.
Bi mkubwa shikamoo. Bi mkubwa shikamoo.
Achana naye bwana Kalisi, tuondoke bwana.
Huyo familia yangu huyo.
Ndio naelewa bwana.
Sasa hivi watu wote familia yangu.
Hivi nani anajua mapenzi aje anihurumie? Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anapenda mapenzi? Hivi nani anajua mapenzi aje anihadithie? Na.